Paula alikuwa tu kwenye kipindi cha mpito kukubaliana na hali halisi. Yeah, ndio. Lakini sasa hivi namuona anafurahi na amekubali kwamba yule ni babake mlezi na babake yupo pia. Kwa hiyo maana balance mahusiano na anajali hisia za mama yake pia.
Mwanahasbido ni straight kama ambavyo naona niko na mrembo. By the way, sina mengi ya kuzungumza kwa kumtambulisha kati niko naye masista kabisa mwenyewe. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Whitney.
Whitney.
Yeah.
By the way, ni moja kati ya warembo ambao hauna malingo, hauna pose hapa na pale, although pia unaonekana very classy. Kwa nini hivyo?
Ndio jinsi nilivyo.
Haujaelekezwa baadhi ya vitu vya kufanya au ndo ni chako?
Ndio jinsi nilivyo hivi hivi. Si hamna kitu chochote ambacho kimeongezwa wala kimepunguzwa. Ndio jinsi nilivyo.
Kwa Tanzania, of course urembo wako umekuwa ni mkubwa. Kwa mimi ambaye nitazama Instagram nilishtuka kidogo. Of course pia nikiangalia Outlook nadhani kameramani pia behind the camera alikuwa ananong'oneza mrembo ni wa wapi? Whitney, by the way una jina kali sana. Baba mama wote ni wabongo?
Hey, wote ni Watanzania.
Kabila gani?
Mimi mama yangu ni mtu wa Singida na ndio maana niko hivi jinsi nilivyo mweupe. Yeah.
Mbona nina my brother kabisa David Aupizo ni mtu wa Singida lakini so white.
Sijui, labda ni genes tumerithi kutoka kwa mamangu sana sana, kwa sababu wenyewe ndio weupe zaidi. Yeah.
Mama ni white kabisa.
Yeah, mamangu ni mweupe. Sio sana lakini ni mweupe. Yeah.
By the way, uko kwenye mahusiano?
Kwa sasa hapana, sipo kwenye mahusiano.
Kameramani imetiki.
Kwa sasa sipo kwenye mahusiano.
Kwa wale ambao hawako kwenye mahusiano, by the way, especially ukiwa na outlook kama hii. Mwana Speedion ambaye pia unamtazama mrembo wangu Whitney. Nadhani mnamuona eh? Ukiwa mrembo, hauko kwenye mahusiano, unapitia maisha gani?
Inategemea na wewe jinsi unavyotaka kujiweka. Unaweza ukawa na maisha mazuri sometimes na mengine mabaya, kwa sababu kama haupo tayari ni ngumu kuwashawishi watu kama haupo tayari kufanya wakubaliane na wewe kama haupo tayari. Yeah, kwa hiyo usumbufu ni mwingi pia.
Hebu najua kuna mtu ambaye anakuangalia, maybe anafahamu kuliko mimi. Ulishawahi kudate na mtu?
Yeah, nishawahi kudate na mtu.
Penzi ikanoga,
Kiasi chake.
kashindwa kuhudumia.
Matatizo ya hapa na pale, changamoto za hapa na pale zinatokea, ndio zikasababisha tusiwepo pamoja mpaka leo.
Mwanzoni wakati napiga story na Paula, moja ya maswala ambayo niliwahi kumuuliza ilikuwa ni hivi, ni kweli umemwacha Rayvanny kwa sababu ameshindwa kuhudumia? Kwako nalirudisha. Ni kweli ex wetu yule ambaye ameimbwa na Marioo umemwacha kwa sababu ameshindwa kuhudumia?
Hapana, hiyo sio sababu. Kuna sababu nyingine tofauti na hiyo. Hamna, hiyo sio sababu. Sababu zipo nyingine za binafsi.
Kameramani, kazi unayo. Okay, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani pia kufahamu, of course, mara baada ya kuoneshwa picha za hapa na pale, nikasema ni lazima nilazimike kukuuliza, uliwahi kudate na mtu ukamkubali 100% kabla hamja break?
Nikamkubali, kumkubali.
Yaani ukasema daise, huyu ndio kila kitu.
Yeah, nikamkubali na jinsi alivyo. Nishawahi.
Kwa kapuku mwenzangu nini, mbona kama na jinsi nilivyo?
Hakuwa na maisha mazuri sana wala mabaya sana, kwa tu ya kawaida sana.
Kakubali.
Kwa kubaliana. Nilikubali, yeah.
Do, watu wana bahati zao. Okay, ukakubali. Sawa. Tukija kwenye uhalisia wa maisha kwa sasa hivi, Paula naona mwanzoni alikuwa hana ukaribu na Harmonize. Nairudisha kwako pia kwa mpenzi ambaye ulikuwa naye pia. Maybe huenda alikuwa ni mpenzi ambaye ana familia maybe ama na mtu mwingine. Kauli ya Paula kumuita Harmonize Pops baba, kwa upande wako wewe, hiyo kauli imekaaje?
Kwa upande wangu mimi nimeona tu ni sawa, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa hajamkubali Harmonize kama babake, ilikuwa ni yuko kwenye kipindi cha denial.
Alikuwa ana deny kwamba yule, yani hakukubaliana na ile swala kwamba wali na zile drama zote zilizotokea na mambo yote aliyofanya Harmonize mpaka wenyewe kwenda polisi na nini na nini, purukushani zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa upande wake ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba amerudi tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana kuwa amekubaliana nayo na hakuna kingine anachoweza kufanya kwa sababu mamake ameshampenda na Harmonize yuko pale, yupo kwa ajili yao, anawapenda, anawasaidia kama familia.
Kwa hiyo pale ndege hana namna.
Hana namna, hana namna, lakini pia unaona kabisa Harmonize ana support familia yake, anawapenda na yuko real kwa Kajala kwa sasa hivi kama tunavyoona. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hana budi kukubaliana nalo. Yeah.
Nimepiga exclusive na one of my brother kabisa, Mashimo anaitwa. Noma sana yule jamaa, ameponda mno, anakuambia Paula anatoa wapi ujasiri wa kumuita Harmonize baba? Twende kwako. Of course, ibebe nafasi ya Paula nione kwa upande wako. Ingalikuwa mamako ndo anadeti na Harmonize na at the end wakati anadeti na Harmonize ikafikia hatua kuwa vile walivyo, wewe ungemwita Pops?
Kwa upande wangu mimi, I mean, kama mama yangu ana furaha, na ukiangalia kwa muda mwingi sana Kajala amekuwa hana furaha katika maisha yake na relationship na nini.
Amri kwa
Yeah, kwa hiyo kwa mambo ambayo tunayaona kuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku baada kumpata Harmonize amekuwa na furaha, unamwona ni mtu ambaye yani ameridhika na maisha alionayo, amempenda Harmonize kwa moyo wake wote na watu wanapendana tuseme. Kwa hiyo mimi ningefurahi kwamba mama yangu amepata mtu ambaye anampenda na yuko pamoja naye na anafurahi pia. Kwa hiyo yeah, nadhani Paula ameconsider pia hisia za mama yake na upendo yeye kama mtoto wa pekee kwa Kajala.
mamako mzazi anakadiriwa kuwa na age gani? Mamangu nadhani she's 50 something hivi. Mamako ana kama age gani?
She's 40 something.
Wewe ni first born.
Yeah. Mimi first born.
Ikatokea kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri pia, mama akawa amedeti na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ukimlinganisha na wewe hamtofautiani zaidi ya miaka 5. Ila mama ndo amezama, amekufa. Yule jamaa utamchukuliaje?
Hakuna mtoto yoyote ambaye atapenda mama yake kuonekana kama anadate na kijana mdogo kuliko yeye. Nadhani itakuwa ni ngumu kwa mwanzo mpaka pale utakapopata tuseme nguvu au utakapokata ukuwa tayari kumkubali yule kama baba yako mwingine. Kwa hiyo ni ngumu kwangu mimi, itakuwa ni ngumu sana, lakini kadri muda unavyozidi kuendelea labda unaweza ukakubaliana naye kama ilivyokuwa tu kwa Paula. Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha Paula kusema Konde awe baba naanzaje, ilikuwa ni sahihi mwanzoni?
Kwa mwanzo ilikuwa ni sahihi kwa sababu inatokea kwa kila mtoto na kutokana na matukio ambayo yametokea, sisi ni binadamu, ni ngumu kusahau sana mambo ambayo yametokea nyuma na kila kitu. Kwa hiyo Paula alikuwa tu kwenye kipindi cha mpito kukubaliana na hali halisi. Yeah, ndio. Lakini sasa hivi namuona anafurahi na amekubali kwamba yule ni babake mlezi na babake yupo pia. Kwa hiyo maana balance mahusiano na anajali hisia za mama yake pia.
Okay, mi nadhani bwana Spidi noma eh? Wanafunguka A up to Z. Of course I like it. Nimependa. Nifahamu wewe ni Paula, of course. Tukuvishe uPaula. Alafu tuone ni kitu gani ambacho ungekifanya kwa Harmonize iwapo kama yote ameshajitokeza na umeamua kuingia kwenye ulimwengu wa maisha yake.
Mimi nikiwa kama Paula, nitamtreat vizuri, kama nitampa heshima yake kama baba, na tuta keep distance ile ya baba na mwana tu, kwa sababu ndo kitu ambacho kipo, kwa sababu anasimama kama baba na mimi nitasimama kama mtoto, kila mmoja na nafasi yake, hivyo tu. Yeah.
Ungesimama tu kama mtoto.
Ningesimama kama mtoto yeye ambaye na yeah, ni kama mtoto tu, sidhani kama kuna kingine ambacho kingekuwepo.
Unakumbuka kale kakauli ambako watu walikazungumza kipindi kilichopita?
Konde anaweza kala mama na wanasema ni mayai na kuku na mayai yake. Ulisikia ile kauli?
Yeah, nilisikia. Nilisikia ni sijui Konde alikuwa anawaza nini kwa kipindi kile, lakini shetani alimpitia kama tunavyosema.
Au ndio shetani?
Yeah, shetani labda alimpitia ndo ikawa vile, au ni tamaa. Unajua wanaume wana tamaa. Kwa hiyo ni tamaa za alizokuwa nazo ndo zikamponza afanye vile, lakini mapenzi ya kweli alikopo nao yanaonekana kwa Kajala.
Yeah, okay.
Yeah.
Hapo ilikuwa ni tamaa tu.
Ni tamaa, inaweza ikawa tu ilikuwa ni tamaa za muda mfupi ambazo mpaka ameweza kuomba msamaha na kurudi, kwa maana yake alikuwa na mapenzi zaidi kwa mama mtu. Zile ni tamaa tu kwa kumuona kama Paula ni mzuri, ni mrembo, yani yuko, yani anafaa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi yeye I mean, haikuwa sahihi yeye kumtamani, lakini ndio hivyo, wanaume ndio jinsi walivyo. Kwa hiyo hamna namna.
Wanaume ndio jinsi walivyo.
Tamaa.
Usisahau kusubscribe, kulike